Ya kwamba wewe umeushinda ulimwengu.
And this is the victory
Na huu ndio ushindi
that overcomes the world, even our faith.
ambao huushinda ulimwengu, hiyo imani yetu.
So God recognizes that opposition is real.
Kwa hivyo Mungu anatambua kwamba upinzani upo,
But he needs us to be reassured
lakini anataka tupate hakikisho
that we should not look at these things as strange things.
ya kwamba tusione haya mambo kama ni mageni,
Rather, we should see these things as an opportunity for us to demonstrate
lakini tuone kama fursa kwetu kudhihirisha
the victory that we have been foreordained.
ushindi ambao umewekwa mbele yetu.
Second Corinthians chapter 2 verse 14.
Wakorintho wa pili mstari wa pili, sura ya pili mstari wa 14,
It's a blessing to know the Bible says, now thanks be unto God.
ya kwamba shukrani iwe kwa Mungu.
Media would like us to go faster a bit. I said 2 Corinthians chapter 2 verse 14.
Mstari wa 14,
The Bible says, now thanks be unto God,
ila Mungu ashukuriwe
who always leads us in triumph in Christ.
anayetufanya tushangilie daima katika Kristo na ndani yetu
And through us, he diffuses the fragrance of his knowledge in every place.
kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali kwa kazi yetu.
So we have been ordained to be triumphant.
Kwa hivyo sisi tumewekwa wakfu kuwa washindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Wisdom is the principal thing.
Hekima ndicho kitu muhimu sana.
The Bible says, get wisdom.
Biblia inasema pata hekima,
And with all thy getting,
na chochote katika chochote unachopata basi pata kuelewa.
get understanding. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So success in any battle
Kwa hivyo kunawiri ama kushinda vita vyovyote
is a function of the strategy that you employ.
ni kazi ya mbinu ambayo unaifanyisha kazi.
We can take a look at the war that is ongoing right now.
Tunaweza kuangalia vita ambavyo vinafanyika wakati huu.
That is Iran and Iran fighting against the US and the Israel.
Iran ikipigana na US na pia Israel.
The determinant factor,
Kile ambacho kinaongoza,
what will determine the one who will win that war,
kile ambacho kitatuonyesha nani atashinda vile vita
is just based on strategy.
ni mikakati.
Strategy.
Mikakati.
The other day I was just thinking about it.
Wakati juzi nilikuwa nawaza hayo
And I found out that somebody was employed somewhere
na nikaona kwamba kuna mtu alipewa kazi fulani
to do just one thing.
kufanya tu kitu kimoja,
Doing data analysis of street cameras
aweze kufanya utafiti wa street cameras ama kuangalia vile CCTV zilivyo na ziko wapi.
or CCTV cameras. And not for 1 year,
Na mwaka mmoja, na sio kwa miaka miwili, amefanya huo utafiti kwa miaka zaidi ya 4.
not for 2 years, up to around 4 years. And they want to determine patterns
Na wanataka tu kuangalia vile hivyo CCTV zinavyofanya kazi,
that will pinpoint
ambavyo vitaonyesha
where the supreme leader will be at a particular time.
ambapo yule kiongozi atakuwa wapi wakati fulani.
So when you hear the supreme leader has been killed,
Wakati unaposikia yule mkuu wao aliuawa, haikutendeka tu, ilichukua mikakati.
it didn't just happen. It took strategy. Again,
Pia
as the war is ongoing,
wakati vita vinavyoendelea,
we know that Israel has strong weapons.
tunajua kwamba Israeli wana vita vikali.
There's a facility called, they call it the Iron Dome,
Kuna pahali ambapo wanapoita Iron Dome,
that intercepts all the missiles that are thrown into Israel.
ambayo inarusha, inapiga kinyume vitu vyote vinavyorushwa dhidi ya Israeli.
But Iran has been researching the strategies of US and Israel for almost 40 years.
Iran nayo imekuwa ikifanya mikakati kujua Israeli na Marekani wana mikakati ipi ya vita.
So they know that it's almost impossible for them to win against Israel.
Kwa hivyo wanajua hao hawataweza kushindana na Israeli.
So they have one strategy.
Kwa hivyo wako na mkakati mmoja,
Make winning for them be so expensive and so hard.
yaani fanya ushindi wao uwe mgumu sana.
And they decided to manufacture very small drones.
Na wakaamua kutengeneza ndege ndogo ndogo,
They can manufacture very cheaply.
wanatengeneza kwa urahisi,
So they manufacture so many of them.
wanatengeneza ndege nyingi.
So they will be raining drones upon those nations,
Kwa hivyo watakuwa wanaangusha hizo ndege dhidi ya hizo nchi juu ya Israeli,
upon Israel, I mean. And for the Iron Dome to intercept a single ballistic missile,
ili ile Iron Dome iweze kupinga kinyume cha kombora lililorushwa.
it costs them thousands of dollars.
Inagharamia dola elfu nyingi sana.
And that which has been manufactured so cheaply in Iran.
Na kile ambacho kimetengenezwa kwa urahisi pasipo pesa nyingi pale Iran, na wamejenga nyingi sana.
And they are throwing so many of them. So they are making the war so hard.
Kwa hivyo wanafanya ile vita kuwa ngumu sana,
They are making them to win so hard.
wanafanya ushindi wao uwe mgumu sana.
It is a strategy that is working for them.
Ni mkakati ambao unawafanyia kazi.
Again, they manufacture dummy missile launchers.
Alafu wanatengeneza vitu ambavyo si vya kweli, makombora yasiyo ya kweli.
So the other side will be investing so much in distinguishing threats.
Kwa hivyo adui nao wanatengeneza vitu ambavyo ni halisi,
When they distinguish, they say they have distinguished a missile launcher.
wakisema kwamba wametengeneza kitu ambacho ni cha halisi cha vita,
But in real sense, it is just an inflated balloon that has been made like a missile launcher.
lakini kwa ukweli ni kitu wamedanganyana, ni kama baluni ambayo imefanywa kama kombora.
So it is strategy.
Kwa hivyo ni mkakati.
So as Christians,
Kama Wakristo
we have to employ the right strategies of life.
lazima tufanyize mikakati inayofaa katika maisha.
That's why we need to have the strategies of how to live victoriously.
Lazima tuwe na mikakati ya kuishi katika ushindi.
Apostle has been saying,
Mtume amekuwa akisema
a victorious lifestyle is a possibility.
ya kwamba maisha ya ushindi yanawezekana,
I'm very sure if we follow up these strategies,
ya kwamba tukifuatilia huo mkakati
a victorious life will be a reality for us.
maisha ya ushindi yatawezekana kwetu.
And so the first strategy, ladies and gentlemen,
Kwa hivyo mkakati wa kwanza, neno la Mungu.
the Word of God. The Word of God.
Neno la Mungu.
In the beginning was the Word.
Pale mwanzo palikuwa na neno, na neno lilikuwa na Mungu, na neno lilikuwa Mungu.
The Word was with God. It was God. And everything that was created was by the Word.
Na kila kitu kilichoumbwa kiliumbwa na neno.
We have seen as we started that it is this wisdom that formed the foundations of the earth.
Tumeona tukitanguliza ya kwamba hii hekima iliweka misingi ya dunia.
Wisdom has said, I was with God in the beginning,
Hekima imesema nilikuwa na Mungu pale mwanzo,
before the foundations of the deep were.
kabla ya kuwekwa misingi ya kilindini.
It is able to distinguish the foundations of mountains.
Inaweza kuleta misingi ya milima.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
The book of Matthew chapter 7 verse 24.
Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 24,
We are told something profound by Jesus Christ.
tumeambiwa kitu cha muhimu sana na Kristo Yesu.
That therefore, whoever hears these sayings of mine and does them, I will liken him to a wise man who built his house on the rock.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
So your foundation is strong when you build your life upon the spirit of wisdom.
Kwa hivyo msingi wako ni imara unapojenga juu ya roho wa hekima.
When you allow the spirit of wisdom to guide you.
Unapokubalisha roho wa hekima akuongoze.
Hallelujah.
Hallelujah.
Christ says you are that house that is built on a rock,
Kristo anasema ya kwamba wewe ndiye nyumba iliyojengwa juu ya mwamba,
and the storms will not shake it.
na dhoruba hazitaitingiza.
So when we are faced or confronted by any negative circumstances in life,
Kwa hivyo tunapokumbana na mambo magumu maishani,
you have to reach out to the sword.
lazima upate Ule upanga ambao ni neno la Mungu.
which is the word of God. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
The book of Job chapter 28 verse 7.
Kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 7.
There is a path which no fowl knoweth,
Kuna njia ambayo hakuna ndege ataijua,
which the vulture's eye had not seen.
ambayo ndege haijaiona.
Job 28 verse 7.
Ayubu 28 mstari wa 7.
Yes, there's the path that no bird knows,
Njia ile hapana ndege mkali aijuae, wala jicho la tai halijaiona, wala jicho la tai halijaliona.
no fowl knoweth, which the vulture's eye has not seen. He putteth forth his hand upon the rock.
Anaweka mkono wake juu ya mwamba
He overturneth the mountains by the roots.
na anageuza milima,
He cutteth out rivers among the rocks.
anaweka mito katikati ya miamba,
The Bible says his eye seeth every precious thing.
ya kwamba jicho lake linaona kila kitu cha dhamana,
He also bindeth the floods from overflowing.
na hukata mifereji katikati ya majabali,
And the thing that is hid, he bringeth he forth to light.
na kile kilichofichwa anakileta katika nuru.
The Bible says, but where shall wisdom be found?
Lakini Biblia inasema hekima itapatikana wapi?
Where is the place of understanding?
Na mahali pa ufahamu ni wapi?
So the wisdom of God has the ability to expose the traps of the enemy
Kwa hivyo hekima ya Mungu inaweza kudhihirisha mitego ya adui,
and damming the floods before it even causes damage.
na basi inadhibiti dhoruba hata kabla hazijakuja.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Prophet Isaiah says, 43 verse 1,
Nabii Isaya anasema 43 mstari wa kwanza,
but now says the Lord and that created thee,
lakini asema Bwana aliyekuumba ewe Yakobo, yeye aliyekuumba, aliyekuhuluku e Israeli, usiogope, maana nimekukomboa,
O Jacob, he that formed thee, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by thy name.
nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu.
Thou art mine. So there is a warfare, a sense of warfare has been laid before he comes to this word.
Kwa hivyo kuna vita ambavyo vimewekwa kabla hujazaliwa.
First, he was speaking of when you pass through the waters,
Anasema unapopita katika maji ama gharika,
they will not sweep over you.
haitakuweza.
When you pass through the fire,
Unapopitia katika moto,
the flames will not burn you.
miale ya moto haitakuchoma.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah. We are told to fear not.
Haleluya. Tunaelezwa usiogope.
So we have to know what the word says.
Lazima tujue neno linasema nini.
Hallelujah. For us to walk in the spirit of wisdom and overcome in life.
Haleluya. Ili tuweze kutembea katika roho wa hekima na tushinde katika maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord. Are we getting blessed?
Bwana apewe sifa. Je, tunaendelea kubarikiwa?
Just give the Lord a hand of praise this morning.
Haleluya. Amen.
So the second strategy
Mkakati wa pili
is for us to go for understanding.
ni sisi kuenda kupata ufahamu.
After you have known the word,
Baada ya kulijua neno haijatosha.
it is not enough. You have to go an extra mile
Lazima uende pia mbele
to seek the understanding.
ili upate ufahamu.
We are told in Proverbs chapter 4 verse 7
Tunaambiwa katika Mithali 4 mstari wa 7
that wisdom is the principal thing.
ya kwamba hekima ndicho kitu cha muhimu.
Therefore get wisdom.
Basi pata hekima,
And with all thy getting,
na katika kupata kwako basi pata ufahamu.
get understanding. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Understanding is key, brethren.
Ufahamu ni wa muhimu, wapendwa.
In the book of Acts chapter 8 verse 30,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 8 mstari wa 30
we are introduced to the Ethiopian eunuch.
tunatangulizwa kwa yule ambaye alikuwa Ethiopian eunuch.
He was going to worship in Jerusalem.
Alikuwa anaenda kuabudu pale Jerusalemu,
And he was reading a scroll.
na alikuwa anasoma maandiko ama kitabu,
But he was not understanding.
lakini hakuwa anaelewa.
Hallelujah. That is how Philip was caught up in the spirit.
Haleluya. Hivyo ndivyo Filipo alivyopatwa katika roho,
And he came to rescue him from from him not understanding.
na akaja kumkomboa kutoka kutoelewa.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
The Bible says, understandest thou what thou readest?
Biblia inasema, je, unaelewa kile unavyosoma?
Philip is talking to the Ethiopian eunuch.
Filipo anaongea naye yule towashi ambaye ni Mwethiopia.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
And he asks him, understandest thou what thou readest?
Anamuuliza, je, unaelewa kile unachosoma?
And we know what followed after that.
Na tunajua kile kilichofuatiliza baada ya hayo,
That the Ethiopian eunuch was able to even understand the importance of baptism.
ya kwamba yule towashi wa Kiethiopia aliweza kuelewa umuhimu wa ubatizo,
And his faith rose and he could understand what baptism is.
na imani yake ikaamka na akaelewa ubatizo ni nini.
So we have to seek understanding.
Lazima tutafute ufahamu.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
After we have known the word and have understood the word,
Na baada ya kulijua na kulielewa neno,
we have a third strategy,
mkakati wa tatu ambayo ni imani.
which is faith. Praise the Lord.
Haleluya.
Faith.
Imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians chapter 6 verse 16.
Waefeso 6 mstari wa 16,
The Bible says, above all, taking the shield of faith wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked.
ya kwamba juu ya yote tukua hekima, silaha ya hekima ambayo itaweza kuizima mishale yote ya yule muovu.
So it is faith that will enable us to distinguish the fiery darts from the enemy.
Kwa hivyo ngao ya imani itatuwezesha kuizima mishale yote ya moto ya yule muovu.
We have to get the shield, brethren.
Lazima tupate ile ngao.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
We have to get the shield of faith.
Lazima tupate ngao ya imani.
And this is just by taking God in his word.
Na hii ni kuchukua Mungu katika neno lake.
Yes, taking God at his word.
Kuchukua Mungu kulingana na neno lake.
What he has spoken in his word.
Kile ambacho amenena tayari, amini hayo.
Just believe that. Do not waver.
Usitingisike.
Faith.
Imani.
The Bible says, who resists steadfast in faith,
Biblia inasema ya kwamba umpinge kwa imani,
knowing that the same afflictions are accomplished in brethren that are in the world.
ya kwamba mambo mengine hukuja kwa kwetu ambao tuko katika ulimwengu.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
The shield of faith.
Ngao ya imani.
1 John 5:4.
Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4,
One of my favorite verses.
ambalo ni andiko ninalipenda sana,
The Bible says, for whoever is born of God overcometh the world.
ya kwamba aliyezaliwa na Mungu aaminie Kristo ameushinda ulimwengu.
And this is the victory that overcomes the world, even our faith.
Na huku ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Whoever is born of God,
Aliyezaliwa na Mungu, mimi na wewe tumezaliwa na Mungu.
me and you are born of God. The Bible says we overcome the world
Biblia inasema ya kwamba tumeushinda ulimwengu kupitia kwa imani yetu.
by our faith. So as we read the word, as we seek to understand his word,
Kwa hivyo tunaposoma neno, tunapoketi kuelewa neno lake,
we have to squeeze faith out of it.
lazima tufinye imani itokane na hilo neno.
You know, like the food is digested and the body gets nutrients from the food.
Wakati tunapokula chakula, kuna zile yale vitu ambavyo chakula inatuweka katika mwili wetu.
So we also need to eat the word,
Kwa hivyo tunahitaji kula neno, kutafakari katika neno
meditate on it, and get inspiration, get a revelation
na kupata uhuisho na ufunuo ndani ya lile neno
that will help us to live victoriously in this life.
ambayo itatusaidia kuishi katika ushindi katika ulimwengu.
After you have secured your shield,
Baada ya kupata ngao yako, kuna mkakati wa 4
there is a fourth strategy, which is prayer.
ambao ni maombi.
Or you can write, or else you can write in bracket, present your case.
Ama unaweza kuandika pale kwa mabano uweze kuileta kesi yako mbele.
Isaiah chapter 43 verse 26.
Isaia 43 mstari wa 26.
The Bible says, put me in remembrance.
Biblia inasema ya kwamba uweze kuniweka katika kumbukumbu.
Put me in remembrance. Let us plead together.
Wacha tuhojiane.
Let us contend together.
Basi utuhojiane.
That you state your case, that you may be acquitted.
Eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
So it's not enough to know.
Kwa hivyo sio rahisi tu kujua,
It's not enough to just understand.
haijatosha tu kufahamu.
You have to present your case.
Lazima ulete hoja yako.
You have to pray a prayer of faith.
Lazima uombe ombi la imani.
You have to present your case.
Lazima ulete hoja yako.
Be like that lawyer
Kuwa kama yule wakili
who prepares a case before he appears before the judges.
ambaye anatayarisha kesi kabla ya kusimama mbele ya hakimu.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
He has to sit down and prepare a good defense,
Lazima aketi chini na awe atengeneze kesi nzuri,
so that by the time he's standing on the courts,
ili wakati anaposimama mbele ya yule hakimu
he is able to convince the judges
anaweza kumthibitishia yule hakimu
against the offended,
dhidi ya yule mtu ambaye hakutendewa haki, dhidi ya yule mtu ambaye pia hakufanya haki.
against the offender, I'm sorry. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He will make the judge to make a ruling that is favorable to him.
Atafanya yule hakimu atoe maamuzi ambayo yatampendeza.
So God expects you to present your case.
Kwa hivyo Mungu anatarajia ulete hoja yako,
Justify yourself.
ujieleze mwenyewe
Why you need for him to intervene in your affairs.
kwa nini unahitaji yeye aingilie kati mambo yako.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
All of us know about the story of Israel.
Sisi sote tunajua hadithi ya Israeli
The people were delivered from their slavery in Egypt.
ambao waliokombolewa kutokana na utumwa pale Misri.
But when they were in the desert,
Lakini walipokuwa katika jangwa, yani walikuwa wananungunika kila saa.
they were just complaining, complaining. They were murmuring and complaining.
Walikuwa wananungunika na kupiga kelele kila saa.
And we know God hates murmuring.
Na unajua Mungu hapendi manunguniko.
So God had made up his mind to destroy the people.
Mungu alikuwa ameamua kuwaangamiza wote,
Like destroy them all
awamalize wote
and begin a new generation with Moses.
na aanze kizazi kipya naye Musa.
But Moses asked God and told God, no, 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 you don't have to do this.
Lakini Musa akamwambia hapana, hauhitaji kufanya hili.
You don't have to do this.
Hauhitaji kufanya hili.
You cannot save them from slavery
Hauwezi kuwaokoa kutoka utumwa
and then bring them to just kill them in this desert.
alafu uje uwaue katika jangwa.
And God agreed and he said there is sense here.
Na Mungu akakubali akasema hapa kuna jambo la ukweli.
So Moses presented the case
Kwa hivyo Musa akaweza kuleta hoja yake.
to the deliverance of Egypt, of Israel.
Akaleta hoja na ikaweza kuwakomboa Israeli.
The whole house of Israel was spared because Moses stood in the place to present the case before God.
Nyumba yote ya Israeli iliokolewa kwa sababu Musa alisimama kuleta hoja kuwaokoa Israeli.
So today you can present your case before God.
Kwa hivyo leo unaweza kuleta hoja yako mbele ya Mungu
And you can receive that which you even don't deserve.
na utapokea kile ambacho wewe hata hustahili,
Just by justifying yourself with the word of God.
kwa kujieleza mwenyewe na neno la Mungu.
Telling him, Lord, you have said in this chapter, this scripture, you have said this and this.
Ukimweleza Bwana katika hili andiko umesema hili na hili,
You address the issue. You present the case before God.
unaleta ile hoja mbele ya Mungu, utapokea kile ambacho haustahili.
You will receive what you don't deserve. The fifth strategy
Mkakati wa tano
is for us to be able to address situations in life.
ni kuweza kukumbana na hali katika maisha.
Addressing situations in life.
Tuweze kukabiliana na hali katika maisha.
The book of Mark chapter 11 verse 23.
Kitabu cha Marko 11:23.
We have to use our mouth, brethren.
Lazima tutumie midomo yetu wapendwa.
If you keep quiet, your situation will remain the same.
Ukinyamaza hali yako itabaki vile ilivyo.
You have to address the situation.
Lazima uweze kukumbana na ile hali,
And that is through speaking.
na ni kupitia kunena.
Hallelujah. You speak to the situation.
Hallelujah. Unanenea ile hali.
Jesus Christ says, for surely
Yesu Kristo, amin nawaambia, Nawaambia,
I say to you, whoever says to this mountain,
yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka
be removed, be cast into the sea,
ukatupwe baharini,
and does not doubt in his heart,
wala asione shaka moyoni mwake,
but believes those things
ila amini kwamba
he says will be done,
hayo asemayo yametukia,
he will have whatsoever he says.
yatakuwa yake.
So whatever you say, you will have it,
Kwa hivyo chochote unenacho utakipata kama unakiamini,
if you believe it. But you don't have to keep quiet.
lakini hauhitaji kunyamaza.
The Bible says, whosoever shall say to this mountain.
Biblia inasema ya kwamba yeyote atakayenena kwa kinywa chake.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Haleluya.
Whosoever shall say to this mountain,
Yeyote atakayeuambia mlima,
you shall receive whatsoever you say.
utapokea chochote unenacho.
That reminds me
Inanikumbusha
of some times back.
wakati uliopita,
I and my wife were believing for God for something.
mimi na mke wangu tulikuwa tunamwaminia Mungu kitu fulani.
And we prayed, we prayed, we prayed.
Na tukaomba, tukaomba, tukaomba.
Nothing was happening.
Hakuna kitu kilikuwa kinatendeka.
Nothing was happening.
Hakuna kitu kilikuwa kinatendeka.
A year went down the line.
Mwaka ukapita.
And then a time during April, in April,
Katika mwezi wa 4,
the man of God said,
mtumishi wa Mungu akasema,
whatever is yours, nobody will take it away.
chochote ambacho ni chako hakuna mtu atakaye kunyang'anya.
Yes, he just spoke.
Akanena tu,
Whatever is yours, nobody will take.
chochote ambacho ni chako hakuna mtu atachukua.
And then faith surged within us.
Alafu imani ikakorogeka ndani yetu
And we addressed that situation.
na tukaweza kukabiliana na ile hali.
He was so categorical
Yeye alikuwa wa wazi sana
that even a week did not come to pass.
ya kwamba wiki haikupita
We had received that thing.
tulikuwa tumepokea kile kitu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. And addressing the situation.
Kuinenea ile hali
Yeah, it's not enough to just know.
sio rahisi tu kujua
Situations will just remain the same.
haki vile hali litabaki vile vile.
We have to address the situation
Lazima tuzinenee zile hali
because we have the authority
kwa sababu tuna ule udhibiti kupitia kwa neno la Mungu.
through the word of God. And then the last strategy, ladies and gentlemen,
Mkakati wa mwisho
is reinforcing your authority.
ni kuweka mamlaka yako uhakika.
Reinforcing your authority.
Kuhakiki mamlaka yako.
The media can be preparing for us Matthew chapter 17 verse 19 to 21.
Mathayo 17.
17, 19 to 21.
Mathayo 17, 19 hadi 21.
So Jesus knew
Yesu alijua
that there are situations that will just be staring at your face.
ya kwamba kuna hali ambazo zitakuwa zinakutazama.
You pray in the morning,
Unaomba asubuhi, hakuna kitu kinatendeka.
that thing is happening. You pray in the afternoon, you repeat it in the evening, even at night, and they will just be staring at you.
Unaomba adhuhuri, unaomba pia jioni, hata usiku vile vile, na hayo mambo yatakuwa yanakutazama tu.
This is what Jesus said.
Hivi ndivyo Yesu alisema.
Then the disciples came to Jesus privately and said,
Kisha wanafunzi wake wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema,
why could we not cast it out?
mbona sisi hatukuweza kumtoa?
There were devils that had just mistreated the disciples.
Kuna mapepo ambayo yalikuwa yamewatesa wanafunzi kabisa.
You know, they have been used to walking with Christ and looking at Christ perform miracles.
Wametembea wakitembea na Yesu na kuona akifanya miujiza.
At some point, he would just calm the storm.
Wakati mwingine alikuwa tu anafanya dhoruba itulie.
He would command the wind to stop.
Alikuwa anaamuru upepo utulie,
And the storm would stop.
na ile dhoruba inatulia.
At another point, he would command Lazarus to wake up.
Wakati mwingine alimwamuru Lazaro akafufuka,
A man who has died for 4 days and he was rotting.
ambaye alikuwa amekufa siku 4 na alikuwa amekufa kabisa.
And Lazarus obeyed the voice.
Na Lazaro akatii ile sauti.
At another point, Jesus Christ fed a group of 5,000
Wakati mwingine Yesu alilisha watu zaidi ya 5,000 wanaume peke yake,
men without considering children and women,
pasipo kuhesabu kina mama na watoto.
just with a boy's lunch.
Yaani tu alitumia chakula cha kijana mdogo.
So the disciples were exercising what they saw their master do.
Wanafunzi walikuwa wanafanyisha kazi, kutendeza kazi kile walichoona Bwana wao akifanya.
But the demons, they mistreated them.
Lakini mapepo ya waliwatesa vilivyo.
So they were sad, and when they came back to Christ, they were wondering,
Wakahuzunika, wakashindwa, wakamjia Kristo wakamuuliza,
why could we not cast the devils out?
kwa nini hatukuweza kuyatoa yale mapepo?
Now the answer that Jesus gave them,
Yesu akawajibu akawaambia,
for verily I say unto you.
nawaambieni,
Yeah, Jesus said unto them, because of your unbelief.
kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kupungufu wa imani yenu.
Your unbelief. And for verily I say unto you,
Kwa maana amin nawaambia,
if you have faith as a grain of a mustard seed,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
you shall say unto this mountain,
mtauambia mlima huu,
remove hence yonder place.
ondoka hapa uende kule,
Remove hence to a yonder place,
ondoka hapa uende kule, nao utaondoka,
and it shall remove, and nothing shall be impossible unto you.
wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu.
But howbeit, this kind goeth not out but by prayer and fasting.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
So Jesus is introducing to us an extra strategy.
Kwa hivyo Yesu anatuonesha mkakati mwingine
That there are things, there are situations that will be adamant in our lives,
ya kwamba kutakuwa na hali ambazo zitakuwa sugu katika maisha yetu,
even though we have exercised our faith enough.
hata kama tumefanyisha imani yetu kazi kabisa,
We have read the word, we have learned what the word is speaking concerning the situation.
tumesoma neno na tumefanyisha kazi,
We might have gone forward and presented our case.
tumeweza kuwa tumesonga mbele na tumeweza kuleta hoja yetu na tumeomba usiku na mchana,
We have prayed day and night. But they will just be looking at you like this.
lakini watakuwa tu wanakutazama.
But he says, this goeth not, but by prayer and fasting.
Lakini inasema hii haiendi pasipo maombi na kufunga.
Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
In the book of Daniel 10,
Katika Danieli 10,
Daniel had this wisdom.
Danieli alikuwa na hii hekima
And he had a burden in his heart.
na alikuwa na mzigo katika moyo wake,
And he was seeking to understand
na alikuwa anatafuta kuelewa
regarding the vision of how the people of God are struggling in a land of bondage.
kuhusu vile watu wa Mungu wanang'ang'ana katika nchi ya utumwa,
And he took a fast
na akafanya mfungo.
of 21 days.
Akafanya mfungo wa siku 21.
Praise the Lord. And the spirit of wisdom helped him to press on.
Hallelujah. Na roho wa hekima akampatia nguvu ya kusukuma,
He reinforced his authority, staying at the place of prayer and fasting,
akahakiki mamlaka yake kukaa katika pahali pa mfungo na maombi,
until even Angel Michael, who had been stopped by the prince of Persia,
mpaka malaika Mikaeli ambaye alikuwa amesimamishwa na mfalme wa Persia
was released to come and release a solution.
akaachiliwa na akaja akaleta suluhisho.
So by wisdom, he understood.
Kwa hivyo kwa hekima akaelewa
So we have to reinforce our authority
lazima tuhakiki mamlaka yetu
for us to be victorious in life.
ili tuweze kuwa washindi katika maisha.
Now, having given those strategies,
Tukiwa tumepata hiyo mikakati,
we will conclude this service by looking at a few ways to sustain the spirit of wisdom.
tutaangalia njia muhimu za kuweza kuhifadhi roho wa hekima,
Because it is not enough
kwa sababu haijatosha tu
for us to be victorious today
kuwa washindi leo
and to be exploited the following day.
na kushindwa siku ifuatayo,
For us to triumph at an hour
ya kwamba tunashinda katika hili lisaa,
and then be beaten up in another hour.
alafu hilo lisaa lingine tunachapwa kichapo.
We have to Know ways of how to maintain this spirit
Lazima tujue njia za kuhifadhi huyu roho
so that we can remain to be at the point of dominion,
ili tuweze kuishi katika pahali pa ushindi.
at the place of victory,
Pahali pa ushindi
continuously.
pasipo kukoma.
The first way is by maintaining the fear of the Lord as a lifestyle.
Njia ya kwanza ni kupata kuishi katika hofu ya Bwana kama hali yetu ya maisha.
Psalms 111 verse 10.
Zaburi 111 mstari wa 10.
Maintaining the fear of the Lord as a lifestyle.
Kuweza kudhabiti hofu na kuwa na hofu ya Mungu kama hali yetu ya maisha.
The Bible says the fear of the Lord is the beginning of wisdom,
Biblia inasema ya kwamba hofu ya Bwana ndiyo nguvu, ndiyo mwanzo wa hekima,
a good understanding of all they that do his commandments,
na kuelewa kuzuri kwao ambao wanaelewa sheria zake,
and his praise endureth forever.
na sifa zake zinadumu milele.
So if you wish to triumph in life,
Kwa hivyo kama unataka kushinda katika maisha,
you have to walk in the fear of God.
lazima utembee katika hofu ya Bwana.
Praise the Lord.
Haleluya.
The man who walks in the fear of the Lord
Ambaye anatembea katika hofu ya Bwana
has an automatic access to the supernatural wisdom.
anaingia mara moja katika hekima ya kiungu.
And I was happy this morning when Pastor Esther was introducing to us about, and he was talking about the man Joseph.
Na nilifurahi wakati Pastor Esther alipoongea asubuhi kuhusu yule Yusufu.
Joseph walked in the fear of the Lord.
Yusufu alitembea katika hofu ya Bwana,
And that itself gave him wisdom,
na hiyo ikampa ushindi
which lifted him to a position of authority,
ambao ulimuinua katika mahali pa mamlaka,
and he became a ruler in Egypt.
na akakuwa anamiliki pale Misri.
The Bible says in Genesis 41 verse 39,
Biblia inasema katika Mwanzo 41 mstari wa 39,
and Pharaoh said unto Joseph,
na Farao akamwambia Yusufu,
for as much as God hath showed thee all this,
kama vile Mungu alivyokuonyesha haya yote,
there is none so discreet and wise as thou art.
hakuna mtu aliye na hekima kama wewe.
You shall be over my house.
Wewe utatawala juu ya nyumba yangu
According unto thy word
kulingana na neno lako,
shall all my people be ruled.
basi watu wangu watatawalwa
Only in the throne
katika milki.
will I be greater than you.
Katika tu kiti changu nitakuwa mkuu kukuliko.
And Pharaoh said unto Joseph,
Na Farao akamwambia Yusufu,
see, I have set thee over all the land of Egypt.
tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
But he didn't just come to this point.
Lakini hakufikia hapa,
It was by wisdom and by fearing the Lord.
ilikuwa kwa hekima na kumwogopa Bwana.
In Genesis 42:18,
Katika Mwanzo 42 mstari wa 18
he says, for I fear God.
akasema, akamwambia, namwogopa Mungu, namcha Mungu.
You know the incident. You know the incident
Unajua kile kilichotendeka
of in his encounter with the wife of Potiphar.
na yule mke wa Potifa.
This was not an easy test for him.
Haukuwa mtihani rahisi kwake,
It wasn't.
haikuwa rahisi,
But he stood upon the truth.
lakini alisimama juu ya ukweli,
And because of the fear of God that consumed his heart,
na kwa sababu ya hofu ya Mungu iliyokuwa katika moyo wake,
in 39 verse 9, he says, how then can I do this great wickedness
akasema, nitawezaje kufanya uovu kama huu
and sin against God?
na niasi mbele ya Mungu, kwa sababu namuogopa Mungu.
For I fear God. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
The next character that walked in the fear of God is the man Daniel.
Danieli naye alitembea katika hofu ya Mungu.
He could not give in to the demands of the king.
Yeye hakujipeana kwa masharti ya mfalme.
Praise the Lord.
Haleluya.
He could not give in to the demands of the king to eat from the foods that were been offered to idols.
Hakukubali kukula chakula ambazo zilikuwa zimepeanwa kwa miungu migeni.
He kept his purity.
Yeye akaweka utakatifu wake.
And we know what this led to the life of Daniel.
Na tunajua Kile ambacho kilifanyika katika maisha ya Danieli.
He was elevated in Babylon.
Aliinuliwa pale Babiloni.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
What man is he that feareth the Lord?
Je, ni nani huyu amwogopaye Bwana?
Psalm 25 verse 12.
Zaburi 25 mstari wa 12.
Him shall he teach in the way that he shall choose.
Yeye atamfunza katika njia ambazo amezichagua yeye.
The secret of the Lord is with them that fear him, and he will show them his covenant.
Siri ya Bwana iko na wale ambao wanamuogopa na atawaonesha agano lake.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So we have to walk in the fear of the Lord
Lazima tutembee katika hofu ya Bwana
for us to triumph in life and maintain the spirit of wisdom.
ili tuweze kupata ushindi katika maisha na tuweze kuhifadhi roho wa hekima,
For the secret of the Lord is with them that fear him.
kwa sababu siri ya Bwana iko nao na wanamuhofu, atawaonesha agano lake.
He will show them his covenant. Praise the Lord.
Hallelujah.
What about the man Solomon, King Solomon?
Na je, mfalme Sulemani naye
Solomon was, when he was handed the mandate of being a king after his father,
wakati Sulemani alipopewa uongozi baada ya baba yake, akamwambia Mungu, e Mungu,
he told God, God, how can you make me a king over these great people?
utanifanyaje mfalme juu ya watu hawa wakuu?
I even don't know how to get in and out of the city.
Hata sijui nitoke niingie aje ndani ya mji.
I am just but a child.
Mimi tu ni mtoto.
But God granted him wisdom.
Lakini Mungu akampa hekima.
He gave him wisdom.
Akampa hekima.
And he was the embodiment of wisdom in the whole of Old Testament.
Na yeye akakuwa kielelezo cha hekima katika Agano la Kale.
But at the end, he lost it because of lacking the fear of the Lord.
Lakini pale mwisho alipoteza kwa sababu ya kukosa hofu ya Bwana.
1 Kings chapter 11, verse 1.
Wafalme wa Kwanza mstari wa 11 mstari wa kwanza.
1 Kings 11, verse 1.
Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza.
The Bible says, but King Solomon loved many strange women.
Lakini mfalme Sulemani akawapenda wanawake wengi wageni.
He loved strange women,
Akawapenda wanawake wengi wageni, pamoja na binti yake Farao,
including the daughter of Pharaoh. Hey, women of the Moabites, the Ammonites, the Edomites, the Zidonians, and the Hittites.
wanawake wa Wamoabi na Waamoni na Waedomi na Wasidoni na Wahiti.
Strange women.
Wanawake wengi wageni.
This corrupted his wisdom.
Hii ikaharibu hekima yake.
A man who had been given such a great mandate,
Mtu ambaye alikuwa amepewa kazi kuu sana
he ended his destiny
akamaliza hatima yake katika pahali pabaya sana.
in a very bad place. At the end of the journey, he says,
Na pale mwisho anasema
everything was vanity to him.
kila kitu kilikuwa utupu kwake, ya kwamba dhambi inaharibu.
Sin is a destroyer. So we have to walk in the fear of the Lord.
Lazima tutembee katika hofu ya Bwana, hofu ya Bwana.
The fear of the Lord. We have to depart from evil.
Lazima tuepuke uovu.
We have to hate evil.
Lazima tudharau maovu,
Because God hates evil.
kwa sababu Mungu anadharau uovu.
Our God hates evil.
Mungu wetu anadharau yaliyo maovu.
The fear of the Lord
Hofu ya Bwana
will enable you, brethren, to maintain the spirit of wisdom.
itakuwezesha kuishi katika roho wa hekima.
Hallelujah.
Hallelujah.
The second way is by maintaining a meek spirit.
Njia ya pili ni kuhifadhi ama kuwa na roho wa unyenyekevu, roho mnyenyekevu.
A meek spirit. And the other day, Apostle said,
Na siku ingine apostle alisema
the way up
njia ya kupanda juu ni kwa kuteremka chini.
is by going down. Praise the Lord.
Bwana apewe sifa.
Look at the life of Moses.
Angalia maisha ya Musa.
The spirit of wisdom was in him.
Roho wa hekima ulikuwa juu yake.
But the Bible says this man was the meekest of all men upon the earth.
Lakini Biblia inasema ya kwamba alikuwa mnyenyekevu sana katika wanadamu wote duniani.
But even at his birth,
Lakini hata katika kuzaliwa kwake
we see what the spirit of wisdom would do upon his life.
tunaona vile roho wa hekima alifanya katika maisha yake.
When Pharaoh had declared for all the boys that were born at that time be killed and eradicated,
Wakati Farao alisema vijana wote waliozaliwa wauawe,
the spirit of wisdom inspired the mother
roho wa hekima akahuisha mama yake
to take him, the boy, to in the river
amfiche pale katika ziwa
where Pharaoh's daughter was hanging around.
ambapo binti ya Farao alikuwa anatembea.
Praise the Lord.
Haleluya.
And she manufactured him a small basket
Na akamtengenezea kikapu kidogo
that could float on the river.
ambacho kingeelea juu ya maji.
So boat making didn't start the other day.
Kwa hivyo vikapu havikuanza kutengenezwa juzi, vilianzwa katika Misri ya kale,
Back then in the ancient Egypt. But inspired by the spirit of wisdom.
lakini ilihuishwa na roho wa hekima.
Praise the Lord. We know the story that the daughter of the king would come to the river having a good time, and then she locates the boy.
Haleluya. Binti ya Farao akaweza kumwona yule kijana
And she took her
na akamchukua
into the palace.
akampeleka katika kasri ama nyumba ya mfalme.
Moses grew in the palace.
Musa akakua kijana mkubwa katika nyumba ya mfalme.
But the spirit of wisdom in meekness
Lakini roho wa hekima na unyenyekevu
would not allow him to identify himself as an Egyptian.
haungemkubalisha yeye kujitambua kama Misri.
Can you imagine if you are brought up in a state house today
Ebu waza kama ungelelewa pale State House leo
and you have gotten all the goodies, all the privileges,
na umepata kila kitu kizuri pale ndani,
but because of wisdom,
lakini kwa sababu ya kukosa hekima,
he chose to identify himself with the people of God,
lakini kwa sababu ya hekima aliamua kujitambulisha na watu wa Mungu
and he fulfilled his assignment for his generation.
na akatimiza kazi yake kwa kizazi chake.
The spirit of meekness.
Roho wa unyenyekevu.
Praise the Lord.
Haleluya.
The spirit of meekness.
Roho wa unyenyekevu.
We see what God was able to do with his life,
Tunaona kile ambacho Mungu aliweza kufanya na maisha yake,
to the point of negotiating with God.
ya kwamba waliweza kuhojiana na Mungu.
When God was having it go,
Wakati Mungu alikuwa amekasirika, amemalizana,
Moses would not.
Musa hakuwa amemalizana na hayo.
He would give God an advice,
Alikuwa anampatia Mungu ushauri
and God would listen to him.
na Mungu angemsikiza.
A man who is meek.
Mtu ambaye ana unyenyekevu.
Praise the Lord. The spirit of meekness will enable us, brethren,
Haleluya. Roho wa unyenyekevu utatuwezesha wapendwa
to maintain the spirit of wisdom in our lives.
tuweze kuwa na roho wa hekima ndani ya maisha yetu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Can you remember of the man Nebuchadnezzar?
Je, unamkumbuka Nebukadneza?
He had built a huge kingdom.
Alikuwa amejenga ufalme mkubwa.
He had conquered the regions of the earth.
Alikuwa ameweza kumiliki ardhi dunia karibu yote.
And he sat down, he said, this kingdom which I have built.
Akasema huu ufalme ambao nimeujenga.
But God saw that
Lakini Mungu akaona hayo,
the pride and the looking at himself.
akaona haiba na vile alivyokuwa amejiinua.
Hallelujah.
Haleluya.
You know his story.
Unajua hiyo hadithi.
His mind was given to the mind of the beasts.
Mawazo yake yakapeanwa kwa wanyama wa pori.
And he was thinking like the animals.
Na alikuwa anawaza kama wanyama.
He was sleeping in the forests,
Alikuwa analala katika msitu.
roaming around in the forest for many years,
Akatembea katika msitu kwa miaka mingi
just for not being humble and meek.
kwa sababu ya kutonyenyekea.
Praise the Lord.
Haleluya.
The third way
Watatu, njia ya tatu
to ensure that we maintain the spirit of wisdom
kuhakikisha ya kwamba tunahifadhi roho wa hekima
is for us to maintain
ni sisi kuweza
an effective prayer altar.
kuwa na madhabahu yaliyotosheleka ya maombi.
Maintaining an effective prayer altar.
Kuweza kuhifadhi madhabahu yaliyotosheleka ya maombi.
This man Daniel, we are told he was praying 3 times a day, every day.
Danieli tunaambiwa aliomba mara tatu kila siku.
Until when the king made a decree and said, everybody will bow to this God.
Na mpaka Danieli mfalme aliposema kila mtu atamuinamia huyu Mungu.
And they could not find anything against Daniel
Na hawakupata chochote dhidi ya Danieli
except his stand for the word of God,
isipokuwa msimamo wake wa neno la Mungu, hofu yake ya Mungu.
his fear of God. Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
And we know what became of Daniel.
Na tunajua kile ambacho kilimfanyikia Danieli.
God had to reveal himself through Daniel, through his stand.
Mungu lazima angejidhihirisha kwa Danieli kulingana na msimamo wake.
And the people, and including the king, acknowledged the God of Daniel
Na mpaka mfalme wakamtambua Mungu wa Danieli
just because of his dedication
kwa sababu ya kujitolea kwake
and his convictions in God.
na pia kuweza kuhakiki ndani yake, ndani ya Mungu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
And the last way, brethren, is for us to maintain a healthy and focused relationship with God.
Na ya mwisho ni kuwa na uhusiano ulio bora sana na Mungu.
We have to maintain a healthy relationship.
Lazima tuwe na uhusiano ambao ni mzuri na Mungu.
We have to engage in a purposeful and focused meditation
Lazima tuwe na tafakari ambayo inamakinika
so that the Spirit of God can have a good time, an easy time to minister to us.
ili Roho wa Mungu awe na wakati mzuri wa kutuhudumia.
Because the Bible says the Spirit searches all things.
Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Roho anatafiti, anachunguza mambo yote.
So we have to engage him,
Kwa hivyo lazima tufanye kazi pamoja naye, kutafakari neno la Mungu.
meditating upon the Word of God. We are told of Josh in the book of Joshua,
Tunaambiwa katika kitabu cha Joshua,
meditate upon this word
tafakari hili neno usiku na mchana, usiku na mchana.
day and night. Day and night. Praise the Lord.
Hallelujah.
Ladies and gentlemen, we have come to the end of the administration today.
Aha. Tumefika mwisho wa huduma yetu leo,
And it's my prayer that God, as we follow these things,
na ni ombi langu ya kwamba Mungu tunapofuatiliza haya mambo, Mungu atatusaidia
God will help us to be great, good people,
tuwe watu wazuri,
to be people that love God,
watu ambao wanampenda Mungu,
to be people that walk in the spirit of wisdom,
tuwe watu ambao wanatembea katika roho wa hekima,
to be people who will show the glory of God to our generation.
watu ambao wataonesha utukufu wa Mungu katika kizazi chetu.
We will fulfill our purpose to our generation.
Tutatimiza kusudi letu katika kizazi chetu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Allow me to welcome our Father to just come and speak a word of wisdom after all that.
Hallelujah. Amen. Tumruhusu baba yetu aje atunene neno la hekima.
Welcome, sir.
Karibu. Amen.
Naomba tushangilie makofi mazuri Pastor Paul. Come on, mshangilie Pastor Paul. Wow. Unajua process is good but very difficult. At times huwa ninawaza vile Adam alijikuta ni mtu mzima. Hakaa tumboni mwa chochote, hakunyonya, hakutambaa, hakuwa teenager, alijikuta yeye ni mzee. He jumped that process. Na most of us tunaogopa process. Today is the first time for Pastor Paul to minister as a pastor. Turuhusu sasa process. Hata Pastor Ken hakuanza na moto wenye aliachia juu, si ndio? But that was very good. He has said a lot of things, lakini kuna kitu moja ameongea kikanigusa kwamba sustaining wisdom, kwamba unaweza ukawa na hekima leo halafu kesho hauna hekima. Ukafanya maamuzi ya hekima leo Alafu kesho ukayafuta na maamuzi mabaya. Lift up your hand, mwambie Bwana, nipe neema ya kudumisha hekima katika jina la Yesu Kristo. Just make that prayer 1 minute, alafu tumalize kwa jina la Yesu. Father, I am praying that you shall give us grace to be able to sustain wisdom in the mighty name of Jesus. Kila mmoja wetu, roho ya hekima ikae juu yetu. E Mungu, tuwezeshe, tuwezeshe kwa jina la Yesu. Tuwezeshe kuwa na hekima isiyokatika, hekima kila siku, hekima kila wakati, kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, tuwezeshe na ututunze katika hekima yako, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tumshangilie Bwana Yesu tena. Amen. Amen. Naomba ukae dakika moja tu. Tuna shukrani nyingi sana kwa niaba ya uongozi kwa ajili ya watu ambao wamehusika katika kuupgrade vyombo vyetu. Najua.